Bana, mambo vipi?
Hapo ndugu yangu.
Nipe sababu kubwa zilizokufanya leo umekuja kwa Mkapa.
Sababu kubwa kwanza, mimi ni mwanachama wa Young African.
Moja.
Kwa hiyo ni moja ya sababu ya kunifanya nije hapa. Mbili, naweza kumwomba niambia moja na kupa mbili. Mbili, kutokana na timu yangu mwendelezo unaoenda wa ushindi unanifanya niwe na hamasika kila mechi niwepo Taifa.
Na wakati unatoka nyumbani unasema leo unaenda kutazama, pengine chaguo la mchezaji ambao unakuja kumtazama leo hii ni nani hasa?
Upande wa Young African.
Kosi chako.
Kosi changu kiukweli mimi nasema wachezaji wote wako vizuri, wananifurahisha sana. Lakini lazima niongee ukweli, kama mimi waga mara nyingi sana fans wangu Aziz Ki, anapokuwa Aziz Ki waga ananikosha.
Namba 10 Aziz Ki.
Ya, ananikosha sana.
Ni kwa nini Aziz Ki?
Aziz Ki kwa sababu gani? Ni mtu ambaye unamuona kabisa anajituma, ni mtu kazi kazi. Mimi nadhani rais wetu hakukosea, ni mtu wa kazi kazi, unamuona kabisa. Anahamasisha akiwepo uwanjani.
Kwa una neno gani sasa la kumwambia Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu yenu?
Kwanza kitu kikubwa mimi naweza nikasema engineer na hapo, yani engineer kwa sisi wanachama wa Yanga Afrika ametutendea haki. Kwa nini nasema haki? Ujue muda mwingi sana sisi tumekuwa ni watu wa kulia katika jambo la usajili. Lakini sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anafika mwenyewe. Kama umeona kwa Musonde alifika Zambia, kwa Azizi amefika kwao. Kwa hiyo ni rais ambaye ni rais anatufanyia sahihi kabisa. Tofauti na tulikotoka nyuma, tulikuwa tunataka wachezaji ambao sio sahihi. Ndio ulikuwa unasikia huyu analipwa mshahara huu baadaye ya usajili na kwa lakini kwa sasa hivi kwa Yanga Afrikani hakuna kitu hicho.
Kama zawadi Hersi angetakiwa kupewa, anastahili kupewa zawadi gani?
Kwa sisi wanachama, kwa engineer mimi nadhani zawadi ambayo tunatakiwa tumpe ni kumpa ushikamano na kuhakikisha na kuwepo Yanga Afrikani. Tusimpoteze, ni mtu muhimu sana sana kwetu sisi.
Na utabiri wako ni kama goli ngapi leo hapa baada ya dakika 90?
Unajua lazima tuongee ukweli. Ligi tofauti na mechi nyingine. Ligi mara nyingi na ugumu wake. KMC ni watoto wa Kinondoni, Yanga Afrikani watoto wa Kariakoo, kutoka Kariakoo kwenda Kinondoni sio mbali. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa ngumu, lakini yote yote nadhani hata mtoto mdogo sasa hivi ukimwambia Yanga Afrika wakoje anajua. Kwa hiyo mwisho wa siku mzani lazima uzidi. Yanga Afrika watashinda. Ila siwezi kukwambia idadi, ila watashinda.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Mohamed mara nyingi Mudi Yanga kutoka tawi la Kivule.
Kutoka wapi? Bwana, asante sana.
Nashukuru sana.